Tupo hapa Busca La Vida leo hii kuwajulisha Watanzania kwamba siku ya Idi Mosi, Idi ya kwanza, tutakuwa na jambo letu hapa. Japo wasanii tuliokuwepo ni wachache, lakini tutakuwa na wasanii wa kutosha wengi. Atakuwepo BILNASS, atakuwepo pia Mr. Blue, lakini pia tuna hawa rafiki zetu Malaika, New Malaika Band watakuwepo, naye atasema machache baadaye kuhusiana na hiyo siku, lakini kikubwa kuwajulisha Watanzania kwamba Busca La Vida itawaka moto kwa siku ya Idi, kwa sababu kwanza sisi hatuna kiingilio, hamna kiingilio. Kwa hiyo kama hakuna kiingilio, tunawakaribisha Watanzania wote waje kupata burudani ya BILNASS, waje kupata burudani ya Dully Sykes, waje kupata burudani ya Malaika Band, lakini pia waje kupata burudani ya Mr. Blue Baisa. Na kuna wasanii wengi ambao pia tutawaita kama surprise, bado tunaendelea kuongea nao, lakini watafika, watafika. Kwa hiyo ningeomba Watanzania na watu wa karibu hapa kwa ujumla wakaribia hapa Busca La Vida. Busca La Vida ni hapa Mbezi, Mbezi ya chini, Mbezi Beach, Mbezi ya chini kwa Zena. Tunatazamana na Oryx Petrol Station, sheli ya Oryx. Kwa hiyo ningeomba washikaji zangu, wapenzi wa mziki wetu, tuje tuenjoy pamoja, tunywe, tufurahi, tuimbe pamoja, kwa sababu kutakuwa kuna vinywaji aina vyote, lakini pia tutakuwa na vitu vingi, tutakuwa na vitu vingi, tutakuwa na kuna vitu vingi. Kwa hiyo nyinyi njooni kwa na wapenzi wa michezo tofauti tofauti, michezo ya meza, kuna zawadi zitatolewa. Kwa hiyo tunaomba mkaribie.
Okay. Sawa, tumsikie na jamaa hapo kidogo naye alafu tutarudi kwenye maswali.
Yeah, yo Chesco Vuvuzela wanasema mtoto ya nyoka ni nyoka. Tukutane sisi wote hapa siku ya Idi, tutakuwa na New Malaika, Malaika Style. Tutaburudika kama kawaida, tutakuwa na kina Brother Dully Sykes nini, kina Mr. Blue, BILNASS ndio wanasema mambo itakuwa show, itakuwa sio ya mchezo kabisa. Itakuwa live performance. Tutaburudika wote, tutafurahi kwa pamoja. So karibuni, kwani siku haijirudii. Itakuwa ni hiyo hiyo moja tu. Karibuni sana Tokos, check check.
Lakini pia bila kusahau tupo hapa chini ya udhamini wa Busca La Vida, pia udhamini wa Johnnie Walker, lakini pia udhamini wa Misifas Music Tanzania. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha Watanzania hiyo siku ya Idi Mosi, Idi ya kwanza hapa Busca La Vida. Lakini ningeomba pia waandishi maswali kama mna maswali ili tumalize press yetu leo.
Sawa, labda Dully Sykes hajafanya show Dar es Salaam kwa muda mrefu. Hiyo show itakuwa na utofauti gani ama una kipi special ambacho umewaandalia mashabiki zako? Lakini pia unakutana na wadogo zako kama BILNASS na Mr. Blue. Kuna lolote labda mmeshatengeneza hata wimbo pamoja kuja kufanya siku hiyo, ama kuna surprise yoyote kutoka kwenu kwa watu, kwa mashabiki?
Kwanza nimechukulia hili jambo ni kubwa na la furaha sana kufanya kitu pamoja na wadogo zangu. Siku nyingi sana sijafanya show hapa Dar es Salaam, lakini kwenye upande wa show nimefanya kama kupania hivi, kwa sababu naweza nikakaa kwenye stage hata masaa 2 au lisali 1.5, kwa sababu siku nyingi sijafanya burudani hapa Dar es Salaam. Na nafikiri sio mimi peke yangu, hata Mr. Blue, lakini pia hata BILNASS hawajafanya siku nyingi, lakini pia hata Malaika Band, pia New Malaika Band hawajaonekana siku nyingi Dar es Salaam. Lakini ningeomba hii nafasi ichukuliwe kwa watu wa Dar es Salaam na au wa Tanzania kwa ujumla, waje waangalie kile ambacho tumewatayarishia.
Okay. Itakuwa ni live performance, yani utapiga live ama ni itakuwa ni playback?
Vyote itakuwa ni live, itakuwa ni live. Itakuwa ni live. Ndio.
Ni show ambayo amejiandalia Mr. Tunavyokuiona ni show ambayo amejiandalia Dully Sykes. Yani tuseme kwamba ni show ya Dully Sykes ambayo ameiandaa Kwa ukubwa huo, ama tutegemee kuta show nyingine utakuja utaziandaa ambazo labda utakuwa una introduce album, una introduce EP?
Kwa kawaida mimi kazi yangu ni kuburudisha, na nikiwa kazi yangu kuburudisha siwezi kutoa burudani nusu nusu wakati shabiki wangu anahitaji kupata kitu aridhike. Kwa hiyo kama nitafanya si leo tu au sio Idi, nitafanya show sehemu nyingine tena siku nyingine, nitafanya kwa kiwango kile kile ambacho Mtanzania anahitaji kuridhika au shabiki wangu atahitaji kuridhika kuona kitu nakifanya, kile kitu ambacho nafanya.